Umilele, kwa sababu umebeba utu wa umilele. Lakini kwa bahati mbaya sana mwanadamu ndio akauza akaharibu, na alipoharibu ndio mwanadamu akabaki kuwa udongo. Ile thamani sasa ya neema ambayo mwanadamu aliipata, neema iliyobeba agano la umilele ikapotea, ikaenda, ikakosekana. Kwa hiyo tunamwona Mungu akistruggle, akihangaika kurejesha hiyo neema, hilo agano lake, kwa sababu agano lake alilisimika na pumzi yake. Alisimika agano lake na pumzi yake alipoiachilia kwa mwanadamu, hata mwanadamu huyu ama mtu huyu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lake kurejesha ama kufanya aliyoyafanya ili kuweza kurejesha, kama kumrejesha uumbaji huu wake kwenye nafasi yake, kwenye lile agano la umilele. Na ndiyo sasa kwa wale wa darasani tukasoma ile somo la nyakati saba, tukamwona Mungu akipita katika zile nyakati saba mpaka akarejesha kanisa, akamuingiza kanisa kwenye lile agano. Sasa kanisa limeingizwa kwenye lile agano, sasa sio lile agano la ulimwengu. Sasa agano la ulimwengu ndio maana watu waliishi. Agano la ulimwengu linatokana na ile ahadi na agano aliloweka Mungu akasema sitaangamiza tena dunia, kwa sababu watu walikuwa wanaangamiza kile iliyoko leo. Alipoangamiza wakati wa Nuhu, akaweka lile agano, kwa sababu kama unajua Sodoma iliangamizwa kama nchi, mji, eneo na watu hao. Ndio maana kina Ibrahimu walibaki hai, kuna watu walibaki waliishi kwenye maeneo yao mengine, isipokuwa Sodoma na hiyo Gomora ambayo ilikuwa ni nchi jirani, sehemu jirani, ambayo walikuwa wale walikuwa karibu jirani, walikuwa wanafuata tabia za pale Sodoma, za wale watu wa Sodoma. Kwa hiyo na wao wakakumbwa na kile kikumbo, wakachomwa na ule moto. Lakini Mungu hakuangamiza ulimwengu, hakuangamiza dunia, kwa sababu alikuwa tayari alishaweka agano. Sasa lile agano lake la kusema kwamba sitaangamiza tena, hilo ndio ambalo linabeba ulimwengu mpaka leo, kwamba shetani hawezi kuangamiza watu kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu kuna neema ipo inawatunza watu hao ili waje wakafikie neema ambaye Mungu alikusudia walioipoteza wanadamu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Kwa hiyo usichukue kwamba wokovu ni dini fulani imeanza mahali fulani ambapo unaweza ukafikiria ukaenda nayo unavyofikiria. Neema ya wokovu ni kitu kingine, kitu kingine kabisa. Na kanisa laiti lingeelewa neema ama agano la neema ya wokovu, tusingeishi kwenye kiwango tunachoishi nacho. Ndio maana nasema ya kwamba malaika ni kiumbe na mimi ni kiumbe, na Lusiferi alikuwa kiumbe na leo ni shetani, still ni kiumbe. Na hiyo ndio maana huyu tukiendelea kusoma mpaka kule kwenye mstari wa 16 hii Ezekieli, tukiendelea kusoma utaona kwamba ni nini ambacho Mungu alifanya. Na darasani nilishafundisha nikasema Mungu hana uadui na shetani kabisa, maana ni kiumbe chake. Kama jinsi ambavyo Mungu hana uadui na mwanadamu na hawezi kuwa na uadui na mwanadamu kwa sababu ni kiumbe chake. Hawezi. Hawezi. Neema Mungu itoshe katika kipindi hiki cha neema hii, somo la neema. Kama neema itatosha, tuweze kujifunza ili uweze kujua unaweza ukaishije wewe ukawa free kutoka kwa shetani. Yaani ukapata freedom yako, msisumbuane. Ukahama, kwa sababu sote ni viumbe. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sote ni viumbe wa Mungu, alituumba. Sasa mimi sihubiri hapa kwamba shetani sasa yuko sawa. Kuna kitu nataka kiingie ndani yetu, kwa sababu tumefundishwa mafundisho potofu kwa ajili ya shetani. Leo nataka uelewe kwamba shetani ana haki mbele za Mungu hata leo ana haki. Na shetani anavuta pumzi ya Mungu mpaka leo akiwa shetani. Kilichoondolewa kwake Mungu, kilichoondolewa kwake ni utukufu. Kama jinsi ambavyo kilichoondolewa kwa Adamu ni utukufu, akaondolewa kwenye ule utukufu wa umilele, kuishi katika utukufu huo wa milele, akaingia mitaani. Mungu akifanya kazi ya kumrejesha mwanadamu. Sasa Lusiferi naye ilifanyika kwake hivyo.
Na wale malaika, Mungu hajaumba pepo, wale malaika ambao waliasi naye, na wao hali kadhalika ni viumbe ambao waliumbwa kama jinsi ambavyo mimi na wewe tuliumbwa. Ili andiko Mungu atalipa neema nitalipata. Maana anasema kwamba ulikuwa na hekima zaidi ya Danieli. Hiyo maana yake ulikuwa na hekima zaidi ya Danieli. Kwa nini alikuwa na hekima zaidi ya Danieli? Sifa ya Lusiferi. Alikuwa na hekima zaidi ya Danieli kwa sababu akiwa Lusiferi hakuwa anaishi katika anguko, alikuwa anaishi katika ukamilifu wa uumbaji. Na kama jinsi ambavyo Adamu kabla ya anguko alikuwa anaishi katika ukamilifu wa uumbaji, na baada ya anguko ndio akili ikaanza kwenda kombo, akili ikapungua uwezo wake wa kiutendaji. Lusiferi alipokuwa Lusiferi alikuwa na uwezo wa kiutendaji mbele za Mungu, lakini uwezo wa kiutendaji mbele za Mungu uliondoka baada ya kuondolewa katika ule utukufu ama ule utukufu. Yaani Mungu alitokeza kama moto, akaingia na kuteketeza kila zana ambaye aliwekeza ndani yake, na ule utukufu uliokaa ndani yake akabaki mtupu, lakini akiishi. Ndio maana leo yuko na anaishi. Sasa anaishi lakini hana kitu. Hana nini? Hana kitu, lakini ana pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu bado inampa yeye haki ya kuwepo. Mpaka lini? Mpaka siku hiyo muhula wake utakapofika. Aende wapi? Akatupwa kule alikoandaliwa makao yake. Sasa kule ndio makao yake, ndiko anapoishi. Kwa kifupi ni kwamba kama jinsi sisi ambavyo ni kanisa leo, ama tunaishi kwa ajili ya kutazamia kwenda katika makao yetu ya milele, na yeye anaishi hivyo akitazamia kwenda kwenye makao yake ya umilele. Hapo alipo hayuko kwenye makao ya umilele, kama jinsi sisi tulivyo hatuko kwenye makao ya umilele. Sasa malaika waliumbwa pia ni viumbe wa Mungu. Malaika wanatenda kazi kwa wepesi mkubwa na kwa uaminifu wa kiwango cha ufalme, ambacho uaminifu wa kiwango hicho ndio mwanadamu alitakiwa kuishi nao kabla ya anguko, na ndio alikuwa anaishi nao. Kwamba kushindwa kwetu kuishi na kutembea katika uaminifu ni kwa sababu ya anguko. Ndio hata mtu akaokoka, unamkuta bado anahangaika tu, ana struggle, hawezi. Na ni kwa sababu ya kutokujua ni nini cha kufanya ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa sababu kama ni kazi kufanyika, si ilishafanyika, Yesu ashakuja. Na alikuja akaachilia damu yake kuturejesha sisi kwenye neema ile ya uumbaji. Na kama tumerejeshwa kwenye ile neema ya uumbaji, ina maana viwekezo vilivyokuwepo ndani ya mtu ambavyo vilikuwa vinatenda kazi ndani yake kabla ya anguko, kama jinsi ambavyo Lusiferi Mungu alitokeza kama moto akaingia ndani yake na kuchomoa, yaani alichomoa kila kitu chake, akaunguzwa na kuteketezwa, akabaki mtupu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu, kwamba baada ya kuasi ndicho kilichofanyika, Adamu akabaki mtupu. Ndio tunasema alikuwa uchi, alikuwa hana chochote tena, lakini alikuwa anaishi, alibaki na pumzi ya Mungu, na Lusiferi alibaki na pumzi ya Mungu. Na malaika kwa uwezo wa kiutendaji wanaotenda nao kazi, huo ni uwezo ambao mwanadamu aliumbiwa wakati wa uumbaji. Sasa mtu yeyote aliyeokoka anapaswa ajitambue kwa mtazamo huu, sio huu ambao tunaishi nao, sio huu. Ndio maana tunasema kwamba pamoja na kwamba tumeokoka, lakini bado tunaishi kwenye neema ya ulimwengu. Na kama naishi kwenye neema ya ulimwengu, kiwango cha neema ya ulimwengu, kuna mahali naweza nisifike na kuna jinsi naweza nisifike. Na hiyo tunaiona ndio sababu sasa Hata mbinguni watu hawaendi, na kama wanaenda, wanaenda wachache. Hiyo ndio kitu ambacho hata Israeli walishindwa kukiona na kukijua na kukitambua, kwamba wao wana neema tofauti na ulimwengu. Hata ndipo waweze sasa kuishi katika ule uweza wake Mungu. Uweza wa Mungu uliotenda kazi kwa Israeli ni uweza ambao hauwezi kuelezeka kibinadamu. Bahari kupasuliwa ikafanyika kuwa njia. Hiyo ni sayansi ya kiroho. Ni sayansi ya kiroho kwa sababu sayansi ya kiroho ndio inafanyika mbinguni. Na sisi ambao tuliookolewa ndio tunatakiwa kuishi hivyo. Yalifanyika mambo mengi katika taifa la Israeli. Uweza tu ambaye Mungu aliuachilia kwa Musa, akapiga ile miungu ya Misri 10, miungu ambayo imeshikilia nchi, taifa na mataifa. Kwa nini Mungu aliwapeleka Israeli kule Misri? Kwa sababu ndio kulikuwa kitovu. Kilikuwa ndio kitovu. Sasa ule uweza huo ndio nazungumza sasa, unakaa ndani ya kanisa. Ni uweza ambao Musa ndio alikuwa nao, ambaye na yeye mwanzoni aliona kama ninavyoona leo mimi na wewe. Nawezaje kwenda? Mimi sijui kusema, mimi siwezi hivi, sijui itakuwaje, sijui itakuwa vipi na kadhalika, na mitazamo yote ambayo tunayotazama nayo. Ndio Musa alikuwa hivyo. Lakini mwisho wa kwisha ule uweza wa Mungu ulionekana pale Misri. Ulionekana pale Misri ukitenda kazi. Sasa kwa uweza huo ambaye Mungu alitenda nao pale, ndio kwa uweza huo anaweza akatenda nao kwetu, na ndio anayotakiwa kutenda nao kwa kanisa, kwa sababu kanisa ni Israeli ya wakati ule, na Israeli ya wakati ule ndio kanisa la leo. Kwamba wale walitakiwa wamdhihirishe na kumthibitisha Mungu kwa mataifa. Tunamdhihirisha na kumthibitisha Mungu kwa mataifa kwa kitu gani? Kwa sababu ya kusema tu? Hapana. Hapana. Kwa sababu kile ambacho hakiwezekaniki hapa duniani kwa sababu ya anguko, lakini kinawezekanika kwa watu hawa ambao ndio kanisa. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa hakiwezekaniki katika ulimwengu wakati wa Israeli, hata Mungu akaanza lile taifa kwa sababu alikuwa anatafuta nani atakayemwakilisha katika dunia hii. Akaanza taifa lake, na akalianza kwa namna ambayo nilishafundisha. Akaanza taifa lake kwa namna ambayo ya kumtoa Ibrahimu kule kwao. Ibrahimu alikutwa tu akinaye akiabudu miungu, na baba yake alikuwa ni kuhani, walikuwa wanaabudu miungu, lakini alitolewa kwao ili Mungu akaanze naye taifa kupitia kiuno chake, taifa ambalo litamwakilisha Mungu, litamthibitisha Mungu, litamdhihirisha Mungu kwa ulimwengu, sio kwa kusema, bali kwa matendo makuu. Yaani Mungu alitaka azungumze lugha ya matendo, ya vitendo kupitia watu wake. Na ndio maana aliwapeleka Misri kwenye kitovu ili awatoe kule kwa mkono wake ulio mkuu, hata mtu yeyote asiseme kwamba ni fulani alifanya. Lakini angalia mwanadamu, si ndio Israeli walikuwa wakatengeneza nao, wakasema tufanye Mungu, tutengeneze Mungu, tuseme huyo ndio alitutoa Misri. Unaona hiyo? Kutembea chini ya kiwango cha neema ya agano. Wale walikuwa na neema ya agano, lakini wakatembea chini ya kiwango cha ile neema ya agano, ndio wakatengeneza Mungu wao na wakamkasirisha Mungu, wakamkasirisha na Musa. Sasa na sisi kanisa hali kadhalika, kwamba Mungu kama alivyofanya kwa wale, alikusudia ya kwamba kwa mkono wake na katika yale atakayoyafanya. Sizungumzia hapa miujiza ya mapepo, nazungumzia uweza wa Mungu unaoweza kufanya kazi ndani ya mtu. Aka Mungu Nikisema hivyo nikiwa na maana kwamba ndio kilikuwa kiwango cha awali cha Musa kumthibitisha Mungu. Kwa sababu aliambiwa tupa fimbo yako mbele ya Farao. Lakini Farao si alitupa naye ya kwake. Wachawi wake si walitupa ya kwao. Na sikageuka nyoka. Kwa hiyo kama ni sarakasi, kwani wanaokwenda kuzimu wakachukua vya kwao wanaenda kwa waganga, ama wanaodanganya watu, wanaofanya watu watengeneze wajifanye kwamba wanaenda hivi wanaenda hivi kwamba ni viwete. Sina wao wanafanya. Na si watu wanaamini. Kwa hiyo hicho ni kiwango cha awali. Hatuwezi kuishi kwenye kiwango cha awali. Mungu akamuita Musa akasimama pale kwa Farao, wabaki pale, hawapo kutupa fimbo sasa. Wewe Musa nitakupa hii. Wewe hamna. Kulikuwa na ajenda. Mungu alikuwa na shughuli na miungu ya pale. Na Mungu alitaka athibitike kwa sababu kile kilikuwa ni kitovu cha miungu ambayo dunia ilitegemea miungu ya pale. Kwa hiyo Mungu alitaka dunia ije ikatambua ya kwamba kuna Mungu mahali fulani amepita miungu yetu. Kwa hiyo huyo ndio Mungu wa kuabudiwa. Kuna mtu anaelewa nasema? Agano. Neema, agano la neema ambalo taifa la Israeli walipewa hiyo neema. Mungu akafanya aliyoweza kufanya pale, lakini Gosheni ikabaki salama. Huo nao ni uwezo wa kipekee. Inawezekanaje Bwana mvua inyeshe hapa, hapa na hapa isinyeshe? Inawezekanaje? Huo ndio uweza ambaye Mungu alitaka athibitishwe nao na taifa lake. Na huo ndio uweza ambao Mungu anataka kanisa lake limthibitishe Mungu ama limpe Mungu kuthibitika. Nimesema malaika ni kiumbe na mimi ni kiumbe na Lusiferi ni kiumbe. Ufahamu wa malaika ni mkubwa, ambaye ndio ulikuwa ufahamu wa mwanadamu. Huo ndio ulikuwa ufahamu wa Adamu kabla ya anguko. Kufikiri, uwezo wa kufikiri ulikuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa kufikiri tulionao leo, maana yake ni baada ya anguko. Na mtu yeyote ambaye aliyeokoka, sasa tukija kuangalia habari za wokovu, mtu yeyote ambaye ameokoka, ambaye amempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, utauona ufahamu wako ukibadilika. Huo ndio uwezo wa kwanza utaanza kuuona. Kwa nini unaona ufahamu ukibadilika? Ufahamu wako unabadilishwa kurejeshwa kwenye uumbaji wa Mungu, ili uweze kufikiri na kuwaza na kutafakari, hata uweze kutenda sawa sawa na Mungu. Kanisa leo lina maswali kila mahali. Maswali ni dalili ya kupoteza uwezo wa kiufahamu, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kiutendaji. Ndio maana mtu ana maswali. Kama hujui hiki kinafanyikaje, si ndio una swali sasa? Ili nifanyeje ndio niweze kufanya? Na hiyo ndio maana tunasema kwamba tunaishi chini ya kile kiwango cha agano la neema, kwa sababu yeye ndio maarifa, yeye ndio hekima. Amesema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakufundisha, nitakuongoza, nitakupeleka katika njia ambayo katika njia hiyo jicho langu litakutazama, litaenda na wewe. Anasema nitakufundisha, mstari wa 8, 32 Zaburi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini tunamuona shetani sasa, huyu aliyekuwa Lusiferi, aliyekuwa amepewa ufahamu huo, alikuwa anaishi kwa ufahamu huo, anatenda kwa ufahamu huo, kwa nini mpaka leo ana uwezo wa kiufahamu Na Biblia inamuita kwamba ni mjanja. Tumeambiwa tuwe wajanja kama. Kwa nini anamuita ni mjanja? Kwa sababu anaitumia ile akili, hekima na ufahamu aliyokuwa nao, kwa sababu haikuondolewa, aliyokuwa nao kuangamiza nao wanadamu. Ndio maana sasa yeye ni mjanja, anachokitumia ambacho ndio wakati huu alikuwa akikitumia kwenye kazi wakati akiwa Lusiferi, lakini sasa anatumia kwa matumizi yaliyo kinyume na mpango wa Mungu, na anatumia kwa ajili ya kuangamiza, na Mungu hawezi kumzuia. Yaani hapo ndio ukaelewe kwa nini Mungu amzuii shetani. Hawezi kumzuia, sio kwamba ameshindwa, ni kiumbe chake, ni kiumbe chake, ana haki.